Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
You get a profit of 5% of his or her first deposit.
the link below and let's make money together. Executive Coin Market,
Exactive Coin Market, buy and sell coins anytime, anywhere.
any day. Tuende tutengeneze do. Oh, yes. Darda Kitchen wishes you a Merry Christmas.
And a happy new year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
Please contact them with their number indicated on the screen.
Darda Kitchen is there for you this festive season.
Darda Kitchen is there for you this festive season.
Yes. Hebu pika ugali bwana. Hey, bwana. Hello, my country people, my world people. This is Director J. Kama kawaida, na huwa tunasema ni shukran. Kabla na pia tukimalizia, asanteni sana guys for your love, support and everything. To our investors and sponsors, we appreciate a lot. If you're there, coin market got you. Make sure you do the necessary. Eh? Sitaongea leo. Darda Kitchen, tafadhali close it. Vee closet, just feel free anytime, any howdy. So in the house today, I have a very beautiful client of mine, a very wonderful one, a very sweet one. Kamacha.
Siku hizi nimekuwa switi.
Kamacha, mimi sijai kuchukia, hujai kuwa mbaya kwangu.
Mm, mm,
Siku zote na kurespect, siku zote na kuheshimu.
mm. We, hata sijaamini kama hiyo neno imetoka kwa mdomo yako sahi.
Kwa nini?
Mm.
Mbona?
Mm. Ni kama uko na kamtego unajaribu kutega, lakini ukitoboa ni sawa, usipotoboa pia ni sawa. Ni sawa.
Kagani yako?
Ah, wewe sikuoni vizuri wewe. Tangu lini ukanikaribisha hivyo? Hey, hey. Wah, leo wenyewe ni leo.
Kamacha, mimi sinanga ubaya na wewe. Eh.
Mm. Haya, yote wacha tu nikuachie tu, wewe ndio unajua chenye wanapanga, lakini haina shida yoyote chenye kitakuja na nitakikaribisha.
Ehe. Ah, sipangi kitu. Ingekuwa ni mimi napanga, ningekuwa ni mimi nimekuita hapa.
Mm. Eh, kuniita. Mm.
But wewe ndio umeniambia niite Miriam ama Mercy.
Ah, nimekwambia na by the way kwani hajafika?
Hajafika bado. But kabla ufike
Ama kwani hukumwambia mapema na vile nikwambia umuite mapema.
nilikuwa amenipigia tu akaniambia kajam kamemshika but she's almost.
Mm.
Yes, alikuwa ameniambia nipe around 20 minutes hivi.
Ama ameogopa ama anaona mi sina ubaya naye by the way.
Mhm.
Sina ubaya naye.
Okay.
Sasa shida ya huyu msichana by the way ni kierere mingi, kierere mingi. Kama mtu ni failure ni failure, akubali tu yeye ni failure. Huh?
Nani amesema yeye ni failure?
Yeye ni failure. Sasa alisema, si nilisikia akisema sijui alikuwanga mwalimu wangu nini nini. Sasa hebu nikuulize kama yeye ndiye alikuwa mwalimu, sasa alifaidika na?
Kiaje?
Si anasema yeye ndiye alinipeleka kwa waganga, yeye ndiye alinipeleka sijui wapi, sijui yeye ndiye alinitoa Uganda. Mimi by the way, Miriam sio ndiye ati mwenye alinitoa Uganda. Ndio tulipatana kama anafanya biashara, eh? But ya maisha ati yeye ndiye alinileta Kenya hii. Na juu mimi ya ujanja yangu ningejifanya yenyewe hata mimi sijui wapi, sijui Kenya, but mimi already nilikuwa nafanyanga biashara zangu.
Mm. Mm.
Na juu niliona anajifanya ako na pesa za kufanya biashara, ilibidi kwanza mimi ni cool down, nijifanye mimi sina chochote. Tumie hiyo yake kwanza. Nilikwambianga akili na nywele kila mtu ako na ya. So mimi nikisikia hapo, nilimsikia kwa mtandao juzi akielezea Madhani Love, venye sijui ndio alinitoa Uganda, nikasema woi, sasa huyu fala mwitu ametokea wapi tena? We.
Ni fala mwitu tena?
But yenyewe simlaumu. Simlaumu, najua ako na uchungu mingi sana. Lakini sasa itabidi tu avumilie, ikiwezekana aende hospitali.
Mm.
Atibiwe penye anaumwa.
Kwa nini?
Juu akiendelea kuwashwa na maisha yangu atawashwa, washwa, washwe. Atawashwa tu yenyewe, lazima awashwe. Unajua mkiwa na mtu, eh?
Aone huyo mtu amekuacha, lazima sotafiru ile. Sasa ninajua hiyo pain haiwezi muondokea virahisi. Mpaka nasikia siku hizi ameokoka. Nikamwambia Mungu ni mzuri kama Miriam anaweza okoka. Yenyewe hii dunia iko karibu kuisha. Kama Miriam anaweza okoka.
Eh.
Hai.
Na jina yake kabisa ni Mercy ama ni Miriam?
Huyu msichana.
Eh.
Sasa nikuulize,
Eh.
Mercy hiyo ni jina ya hapa mitaa.
Mm.
Lakini jina yake ni nani? Ni Miriam.
Miriam. Eh.
Sasa huyu ni mkola tu wa kawaida. Huyu ni yule mkola wa kawaida, lakini hata kama lakini juu siku hizi ameokoka yenyewe. Unajua yenyewe mtu at least venye ameokoka hivyo malaika mbinguni wameshangilia, lakini sasa hatujui.
Ameokoka.
Unajua hapa nje mtu anaweza onyesha ameokoka, lakini ndani yake hatujui.
Wewe unaamini?
Na siwezi mjaji, ameokoka maybe ameokoka. Tutaendelea kuona ukweli.
Wewe umeokoka?
Mimi ai wewe hapana, mimi sijaokoka, sitaki kudanganya, mimi sijaokoka.
Mm. Eh.
Mimi sijaokoka. Na eh?
Hutaki kuokoka? Hutaki kuokoka?
Unajua kuokoka, kila mtu kuna wakati wake wa kuokoka.
Eh.
Labda Miriam amefika. Hata mimi nikiitwa nitaitika. Maybe ameitwa, sinasikianga kuna kuanga na kuitwa.
Mm.
Maybe aliitwa.
Mhm.
Lakini nashangaa aliitwa akiwa ndani ya sel. Kwani huyu Mungu alimngoja akiwe ndani ya sel ndiye aitwe?
Sasa nataka kusema aliokoka juu ya kushikwa.
Ai, sasa ndio ninashangaa juu baada ya kuwekwa ndani ya sel ndio alianza kufanya nini?
Eh. Mhm.
Hey, na siku tena ni Albanas. Hapana. Sahi tena kwanza kae.
Yeah.
Sitaki vurugu zake tena.
Eh. Sasa sasa hivi mnaendelea aje? Mko pamoja?
Achana na huyu.
Ama huyu mnapelekananga mzuri, mnajuana?
Sasa atakuwa wapi kama yuko kwangu?
Eh.
Asipokuwa kwangu atakuwa wapi?
Eh, acha niweke flight mode hapa ni kama.
Hako tu nimemwacha tu kwa nyumba tu na mtoto wake. Sasa alikuwa amesema amenipea 15 days nikae nje.
Mm. Yeah. Mm.
Hata vile nilitoka hapa, sasa alianza kunitafuta kunipigia masimu, nikaona zimezidi.
Mhm.
Nikasema tu ni ule fala tu wa kawaida. Nimemzoea tu.
Sasa ulikuwa unataka Mercy umwambie nini?
Ah, Mercy tu. Mercy mimi nataka tu kumuona at least nimface tu nimuone, unajua nilimwacha ndani ya sela, at least nimuone tu.
Ili hapa nacho kwa maisha ndani ya seli.
Ah, sio mimi nilikuwa nimempeleka kwa sela, sasa ningemtoa aje? Mimi sio mwenye nilikuwa nimepeleka Mercy huko.
Ni nani?
Sasa si wewe na kina Madhe ndio mlimpeleka ndani.
Sio bibi.
Wewe na kina Madhe ndio mlisema tupeleke wapi? Si ndio mliita maskari?
Sio, acha kusema wewe na
So mimi singekuwa na right ya kutoa Mercy. Hata venye Albanas alinikujia nilimwambia tafadhali wachana na hiyo kinyangalike endelee kukaa wapi hapo ndani. Sasa alikuwa anajifanya anajua sana. Nikasema juu anajifanya anajua sana.
mm.
Wacha akae wapi?
Hapo.
Akae ndani. Mercy sio msichana mbaya lakini sasa ameshikwa na ile ya Wakamba hapa. Ai, anasikia anawashwa. Yaani ni kama anawashwa. Na huyo msichana imagine hakuwa hivyo.
Mm.
Lakini sasa sijui ama ni wivu ama ni ile tu ameanza kuona venye nimesonga. Unajua sasa mi wacha nikwambie Nairobi mimi silalishangi. Unajua Albanas by the way tukijuana
Mm.
mwenye alikuwa anataka Albanas alikuwa ni Mercy. Mercy ndiye alikuwa anataka nani? Albanas.
Eh.
Juzi tulikuwa ndani ya club akaona Albanas akaanza kufinyia Albanas nini?
Mhm. Jicho.
Jicho.
Mhm.
Eh? Mimi nikaangalia tu.
Mhm.
Sasa kama Albanas hakuingia box yake,
Ili hapa naje ndo sasa akaachana na Mercy akachukua wewe.
sasa hapo mimi basi mimi nilipendwa. Nakumbuka Mercy ndiye alikuwa anapenda nani?
Albana.
Albanas.
Mm.
Sasa mimi nikuuliza mmeingia pale unaanza kufinyia mwanaume macho nini nini. So Mercy hapo ndiye alianguka mtihani yake tu hiyo siku.
Mm. Mm.
Lakini sasa unajua kwa lazima kwenda kale kapeni.
Mhm.
Sasa hata akifika hapa najua atakuja hapa akwambie mingi aongee mingi aongee mingi aongee mingi, lakini mimi sijali. Mimi yenyewe niko chao kwambia mimi sinangi aibu. Mimi sinangi aibu. Na I wish angefika tu hapa.
Mhm.
I wish tu angefika tu hapa ndio nimwambie.
Mhm.
Hebu ngoja kidogo nakupigia. So I wish tu angefika tu hapa.
Mhm.
Hatisi tu haongee yote nikiwa wapi?
Hapa.
Nikiwa hapa. Hatisi nimwangalie mimi sina hata vurugu by the way, hata vurugu sahi. Nimewacha tu watu sahi wanivuruge wanivuruge wanivuruge.
Wewe unaweza vurugu kweli ukiwa umenyamaza.
Ai, saa hizi ni nishawaambia saa ni masiku za Christmas.
Mhm.
Baba hata nafikiria tu venye nitaenda kusalimia mzazi wangu.
Unaenda Uganda?
Naweza enda.
Mm.
Naweza enda ama sivyo nataka niende kama si Uganda, tafuta tu penye at least nitaenda tu nitulize akili na sister yangu na mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Pia Dubana sasa sitaki anifuate mahali popote, atabaki tu kama watchman alinde nyumba yake. Kuna kwenye mimi atakaa tu hapo, sitaki kukoseshwa amani na mtu.
Hamtaenda na yeye. Eh. Ama ni vile amesota ndo maana umtambui sahi.
Ati ni vile amesota, sasa tafute pesa. Kwani mwanaume ni wallet, sasa tafute pesa. Kwani kazi zimeisha? Sasa tafute pesa. Sasa ile kidogo, sasa kuna akaunti kingine huko kando, sasa toe tu pesa kule. Hakuna kwenye naweza andamana naye kwa sahi by the way.
Lakini huoni kama unasotesha hiyo familia.
Naisotesha aje sasa? Kuna pale nimeingia kwa hiyo familia nikachukua pesa. Kuna penye umeshuhudia nimeingia nikachukua pesa.
Sasa okay, okay, acha tu niachane nayo kwa sababu maybe nihusu.
Shida yako naye ni mdomo. Nakuanga na mdomo saa zingine. Nakuanga na mdomo na naingianga mambo yenye kuhusu by the way.
Okay, ndio maana nimeachana.
Kama nawasotesha, umesikia kuna mwenye amecomplain nimemsotesha? Mbona sijasikia mwenye ameita complain ati kama ametusotesha?
Albanas ameniambia siku nyingi sana.
Nimemsotesha. Haina shida, si mimi ni bibi yake.
Mm.
Na kama ni pesa si tunakula na yeye. Na kama ananipatia nichai muibia, achai kwambia kuna penye nimemuibia.
Mm.
Kama ni pesa yake aendee kwa bibi yake walete, mimi nikule. Mimi siwezi kosa kukula, siwezi letewa nikakosa kukula. Hiyo ni kitu nishakwambia. Siwezi uona pesa nikakosa kuitumia. Mimi na pesa tuwezi lala nyumba moja, kitu ya kwanza.
Mm.
Kitu ya kwanza nyumba yangu ni ya makelele na pesa itakangi kelele.
Mm.
Uchaiona kelele ndani ya benki?
So namaanisha
Uchaisikia redio kwa benki ama sikuna kwanga kumetulia? Kwa hivyo mimi na pesa tuwezi kaa nayo ndani ya nyumba moja. Kwa hivyo Albana kuja na pesa lazima zitumike. Juu zisipotumika tutazipigia nini kelele? Na juu kuzuia kelele lazima hizo pesa zitumike.
mm. Zitumike.
Na pesa ni ya kutumia. Tumia pesa upate pesa.
Mhm.
Tumia pesa upate pesa.
Sasa siku hizi umesema umepoa kabisa, hutaki mambo mengi.
Sasa nimepoa kabisa. Mi by the way kama mtu hajanivuruga mi sinangi ubaya.
Eh.
Nilikuwa nakujanga hapa kwako unanirukia unaniongelesha venye unataka.
Hapana.
Lakini sasa mimi ukinikaribisha kwa ubaya hata mimi nitakuja kwa ubaya.
Ubaya.
Ukinikaribisha kwa uzuri mimi sina shida.
Bado hujapona mkono.
Mkono japona bado. Huyu ni mjinga aliniumiza lakini haina shida. Hata niumize at the end of the day sasa amenipeleka hospitali. Sasa naendelea mzuri. Ameniweka weka tu alama nakwambia. Hey.
Na huwezi complain, huwezi mpeleka polisi. Ama bibi ndo anajuanga mapenzi ya bwana yake.
Siwezi mpeleka polisi, huyu ni baba ya mtoto wangu. Lakini ile siku yenyewe mtasikia amenifika hapa. Ile siku utasikia amenifika hapa.
Mm.
Hata polisi yenyewe itaingia, nakwambia ile siku yenyewe atanifika hapa hata polisi ataingilia.
Unajua kama saa ingine unabambanga.
Hata kama mtakuwa hapa, unajua saa hizi mimi namwangalia tu hivi. Namwangalia tu hivi juu ya mimi unajua nasema ka point kamoja kamoja namwangalia tu hivi. Lakini ile siku atanifika hapa, utaona kivumbi, wachana na ile ya kula yenye ilipita. Usikie ile inaitwa kivumbi.
Mm.
Utaiona.
What?
Hiyo siku ndiyo atajua kwa nini kuku ikojoangi.
Okay. Ni sawa sawa, mimi sina maneno. Ah, ni vizuri kukuona.
Masasa umrudi umpigie tena uone kama anakuja. Sasa kupoteza time mingi hapa.
Sijui ile simu ingine, si umpigie na simu yako wewe.
Sasa kupoteza time hapa juu ya Falamanga. Kama akuje, oh, maybe ni huyo.
Mm. Sasa. Karibu.
Ala. Hey. Masi masia.
Mambo.
Poa sana, habari yako?
Mzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, habari yako?
Hey, we. Nakwambia Yesu ni Bwana na shetani ni bibi. Sasa sijui uko pande gani.
Amen, amen.
Za masiku.
Niko salama, labda wewe?
Uko poa?
Niko salama.
Mimi nilikuacha ndani. Sasa uliwakisha moto ikakushinda kuzima mbona?
Kwa nini hukunijua?
Sio mwenyewe ndio uliwakisha hiyo moto basi.
Mm.
Uliwakisha moto. Sasa mimi nilikuwa nataka nikuzimie. Wewe mwenyewe ndio uliwakisha moto.
Mm.
Masi nikakwambia tu vizuri Masi.
Mhm.
Hapa ni kubaya. Unazidi tu.
Ilikuwa na sababu yake.
Masi unazidi tu kusema wakuje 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 wakuje.
Kuwakisha moto kulikuwa na sababu kubwa sana kuniacha.
At the end of the day nani aliumia kwa hiyo moto?
Hakuna mwenye aliumia.
Sasa mbona unaniuliza ati mbona sikukutoa? Mimi nilikuwa nikutoa, mimi ndio nilikuwa nimekupeleka huko.
Si ndio sababu nakwambia kulikuwa na sababu kubwa sana kuniwacha ndani. Eh.
Ai, singekutoa hata kwa dawa singekutoa.
Kwa nini?
Sasa nilikuwa nikutoa kwa nini? Si nilikuwa nataka wenye walikupeleka huko wakutoe. Mimi nikujua na bwanangu.
Mhm. Na walinikuja wakanitoa tu.
Na wewe sasa ulikosa hata tu sponsor twako hakuna kenye kangetokelezeka kutoa.
Tu nini?
Tuna tu sponsor twako tule twa shilingi 1.
Saa hiyo hakukuwa na connection yoyote ile na wao. Eh? Nilikuwa nishabadilika na hakuna
Shida yako masiri ile tu unachikananga na machokola wa mitaa. Acha nao machokola, hakuna kitu watakusaidia by the way. Hata ilivyo venye umeamua kuokoka.
eh.
Hata ilivyo venye umeamua kuokoka. Jua watu wenye unachikananga nao wenyewe hawana future.
Hata wewe unanifuata tu. Hata wewe unanifuata tu. Unanifuata tu. Unanifuata tu.
Mimi hey, kuokoka kwanza mimi sasa nikiokoka kwa hiyo akili yangu yenye niko nayo nikiokoka hata Mungu atafanya kazi mzuri ndani yangu.
Eh, pali naelekea ndo utaelekea. Utaokoka kama taa.
Unajua hakuna haja kama wajinga kama wajinga kama hii mnaokoka na mnaongea kitu yenye ambayo itafurahisha ninyi watu werevu kama sisi.
Believe you me, utaokoka tu.
Mimi nikiokoka by that hata Mungu najua ameniwekea nafasi yangu.
Sasa uwerevu wako umetoka wapi? Nani amekupatia uwerevu?
Nakwambia nafasi yangu bado iko kama yake imepatikana.
Mm.
Hii.
Na vile nilikuwa kitu mbaya.
Kama ni Masi ati umeokoka.
But for your information, I was Masi, now I'm Miriam.
Hey.
Unajua ukiokoka unabadilika. You call me Masi, I'm Miriam. That is my real name.
At least sasa amekubali. Si mimi nimewaambia msichana jina yake anakuanga Miriam.
It is my real name. Yeah, Miriam is my real name.
Hey, Masi, lakini mimi nakutambua kama Masi.
Masi ilikuwa by the day, hapo sikuwa nimesema ukweli. Okay, I was Masi, jina biashara, kila kitu, kila mahali mpaka mtu akuwe na nickname.
Eh, kwa zile biashara zetu.
Nilikuwa Masi. But my real name is Miriam.
Mwalimu, Masi mwalimu. Unajua Masi ni mwalimu.
Yeah.
Nilisikia anasema ni mwalimu wangu. Eh, yenyewe Masi.
Okay, niambie chenye nimesikia Joy ameniambia umekuwa ukimwambia nitafute nikuje tuongee. Umefanya kitu ya maana sana. Sababu hata mimi sitaki kukubebea chuki ama nini.
Mimi hata unibebee ama usinibebee by the way Masi, hiyo yote mimi hakuna kitu inaweza nisumbua.
Mm.
So unajuanga mimi sistuliwangi na mambo ya dunia.
Unajua vile nimekuwa ni
Hii ya dunia yote itakuja ipite.
Mhm.
Lazima tumekuwa tumepelekwa ndani ya sero, si tulitoka. So umetoka.
Ukajua vile nimekuwa nikikuombea haki Kamacha.
Kwa hivyo hakuna kitu yenye wezi pita. Hii ya dunia
Ukajua vile nimekuwa nikikuombea at least ubadilike, uchange.
Hii ya dunia ni mapito.
Si ukubali tu haki kabisa hii mambo ya hii kuharibia haribia wengine boma ishe. I just beg you.
Sasa umesahau zenye umeharibu zote sasa hizi, sasa umechukua advice yako.
Mm-mm. Unajua sasa hiyo ni kuongea ukweli.
Si wewe umesema wewe ndio mwalimu. Kama wewe ndio mwalimu sawa basi.
Nilikuwa mwalimu wa, unajua ilikuwa walimu wa kukufundisha vile kunaenda. Saa hii nataka kukuwa mwalimu wa kukuongoza tuweze kuona ufalme wa Mungu kama hata.
Eh.
Aki siwezi sikia vizuri, saa zile nitaenda kumlaki Mungu nikuache nyuma.
Haina shida mama, wewe enda mbinguni. Wewe enda mbinguni, wewe enda mbinguni, Masi yenyewe mbinguni unangojwa sana na hata ikiwezekana unaweza kufa usiku wa leo, jioni ukienda ukiwa mzima mzima.
Do you know Kamacha, I'll fast for you.
Acha nikwambie, utaenda mbinguni ukiwa mzima Masi. Mtu mwenye alienda mbinguni akiwa mzima alikuwa mumo. Kwa Biblia ni wangapi walienda mbinguni wakiwa wazima?
Kila mtu atakufa na tutapitia kifo si wote, lakini si unabadilisha tu.
Saba sasa, kwa hivyo
Wewe usikii umefika mahali hata ukaanza kusikia hii yenyewe hii mambo nilifanyia hii familia si kitu ya mzuri.
kitu kama gani mbaya yenye ambayo nimewafanyia? Wacha tu Masi, unajua wewe sasa uko na wivu juu ya Albanas, ulikuwa unamtaka.
Wewe huoni si wivu. For information si wivu.
Na kama Albanas basi alifika wakati Masi shwari, hakukutaka.
Mhm. Mhm.
Sasa hii mambo mingi ndio unakuja unasema venye umenipeleka kwa waganga, sijui venye mimi nakuanga nini, nakuanga nini, nakuanga nini. Haina shida. Mimi nimekubali basi tulienda. So what? Tulienda so what?
Unajua hakuna kitu mzuri.
Tulienda na nikitaka bado kwenda nitafanya nini? Nitaenda. So what?
Nikwambie kitu. Imagine hakuna kitu nzuri kama, wacha nikwambie, hii mambo yote hii dunia ni bure kabisa.
Shida yako ni hapa, uko na hapa sana.
Vanity is vanity, all is vanity.
Ikerererere.
It's good.
Kwa si mara yako ya kwanza nikijifanya ukijifanya umeokoka. Kwani ni mara yako ya kwanza? Mimi nimesha kuona mara mingi hata ushuhuda utaenda kanisani utoe. At the end of the day wewe ni yule yule. Wewe ni yule yule mwenye ambao ninajua vizuri wewe Masina kujua vizuri sana.
Auamini kabisa nimechange.
Kwa hiyo wachane na wewe, wachane na Kamute wewe. Wewe wachane na Kamute.
Uamini kabisa nimechange Kamacha.
Hata ili mimi naweza kiu na kinywa changu na niseme nimewacha ama sitaenda na nikose kwenda, lakini mapenzi yangu na Albanas by the way si akamte.
Mm, mm, mm.
Albanas alikuja akanipenda na mimi nikampenda. Wacha zile njia zenye ulikuwa unanipelekango unanionyesha unanifikisha unanipeleka unanipeleka. Yote chaisha, wacha tu nikwambie. Na sasa mimi najua sasa nasikia wivu. Hasijui juu sasa kama cha amejenga, amepata pesa, amefanya nini.
Mm.
Hiyo ni akili yangu Masi. Hiyo ni akili yangu. Masi hata wewe umekuja ukidatingi watu wakiwa na pesa. Mbona hujai ona Masi sema ukweli.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo Kamacha. Wacha nikwambie, saa zile imefika wakati ufikia mtu.
Acha kwanza. Na mimi acha tu nikwambie Masi.
Mm,
Masi chai date hata minister.
mhm, mhm, mhm.
Na sitaki kumtaja. So chai mdate. Nini ya maana ulipata kwake?
Nini ya maana ulipata kwake?
It's good kujua kutopata kitu
Hizo dawa so ulikuwa unaendeanga na ulikuwa unapata. Si hiyo dawa ulikuwa unapewa yenye napewa.
ni sawa, sikatai.
Na saba, kwa sababu sasa hata wewe akili yako umeamini dawa kuliko kutumia akili yako.
Na sasa saa hii ndio unajua mtu anakuanga kwa ndoto, anakuanga kwa usingizi.
Sasa hii wewe unasikia vibaya, unasikia vibaya. Mimi basi by the way, mimi Kenya sijakuja kutafuta bwana kitu ya kwanza.
Mhm. Unajua mtu anakuanga.
Hata wewe unajua nishakwambia mimi sijakuja kutafuta bwana.
Mhm.
Mimi Kenya nikuja kutafuta pesa.
Na mbona unasema Albanas alikupenda?
Ananipenda, hiyo ni true love, ananipenda. Hata kama mimi sika hapo kwa hiyo mapenzi, lakini yeye bado ananipenda.
Mhm. Mhm.
But at the end of the day utakuja kuamini mimi by the way sika hapo juu ya mapenzi.
Unajua hakuna kitu baya kama.
Na mimi saizi venye unalopoka hivi, mimi wacha tu nikwambie, hata unichomee, hata useme nini, hata useme nini, hakuna kitu naweza cancel ile kitu nishapata kutoka kwa Albanas.
Mhm. Najua siwezi.
Hata wewe mwenyewe unajua, si nishapata kila kitu.
Najua siwezi, najua umepata yote. Lakini ya nini kama cha?
Nishapata kama ni akaunti yangu pesa ziko, akaunti ya mtoto wangu pesa ziko, kwetu kila kitu iko.
Let me ask you.
Sasa hata ulipuka ama ufanye nini ulipuke nini, ile kitu ingekusaidia na ufunge hiyo mdomo yako.
Nikuulize kitu moja.
Huwezi funga mdomo, kwani uko na vidonda?
Nikuulize kitu moja. Give me a second. Itakufaidi nini umiliki kila kitu dunia hii na ukose ufalme wa Mungu? Itakufaidi nini?
Sasa na saba za tu nikuchanue.
Hiyo yote umepata, lakini ni ya dunia hii.
Sasa hii tunaongea mambo ya dunia, sawa?
Mhm.
Sasa hizi tuko duniani.
Mm.
Wacha sasa tudili na mambo ya nini?
Mm.
Ya dunia, sawa?
Mhm.
Wakati wa kwenda mbinguni utafika huko fanye mambo ya mbingu, lakini saa hizi tuko mambo ya dunia. Hii dunia huwezi kula kabla hujapika hiyo chakula ama kabla hujaitafuta. Si ni ukweli?
Lakini wakati maandiko inasema wakati ni sasa.
Si lazima itafute. Ai, ati wakati ni sasa.
Usingojea kesho. Ujui hata ukitoka kwa hii mlango utapatana na nini. Wakati ni sasa.
Kwa hivyo sasa unataka kujifanya ndege ati utakula utakunywa hata bila ku. Hata nikwambie tu wewe hata kupotea unapotea njia.
Si kujifanya, it's true. Ndege anaenda wapi? Anaendanga kulima wapi? Anaenda kufanya kazi wapi? Lakini si anakula na anakunywa.
Sasa basi nataka uende ukae kwa nyumba yako, ukaa hapa to fast uone chakula kama itakuja tu hapo.
Mhm. Itakuja, itakuja.
Hiyo imani yako yenyewe yenye uko nayo laundi yenye umetoka nayo jela.
Ni kubwa sana.
Hiyo yako ni wewe ni kuchanganyikiwa, umechanganyikiwa ama sio hivyo?
Sijatoka nayo jela. For information, for information.
Kuna mimi masifa ninakujua sasa hivi kuna kadiru onachola.
Mm-mm.
Sasa hivi masiku na kadiru onachola hizo nataka either pia unatafuta venye utakoni hiyo boma lakini utaikoni kama niko hapo.
Utasikia. Hautasikia, imagine.
Imagine utaikoni kama niko hapo. Juu mimi ninakujua in and out. Sasa hizi unajipendekeza kwa hiyo familia ndio utafute.
Mhm.
Ndio umeshajua sasa huyu mama ameshaibiwa, huyu mama kawacha chalopoka.
Mhm. Mhm.
Kuna mpango wa kando. Mwisho utakuja ujitokelezee uanze kusema hata kuna mpango wa kando nini nini ya huyu mzee nini nini, ndio sasa madhe akuweke.
Hebu nikuulize, saa hii nitakuwa nachukua nini? Ni nini nitakuwa nafuata kwa hiyo familia? Si yote umechukua? Kila kitu.
Na bado nitazidi kuchukua nikitaka.
Nyumba yao inakuwa iko auction sasa hii. Madhe hayuko saa hii. Ni nini nitakuwa naenda hapo kuchukua?
Hiyo ni shauri yao ni ai, huwezi kosa wewe.
Kama cha mi nakusihi tu, hebu badilika.
Huwezi kosa, huwezi kosa.
Imagine mtu Mungu hata kuhesabia yote yenye umefanya, lakini tu change.
Huyu Mungu unaona huyu unaona ndio na mimi nakwambia unaona huyo Mungu mwenye unaombanga.
Change, tuandamane vile tulikuwa mabeshte hivyo. Mhm.
Huyo tu ndio ninaombanga.
Mhm.
Huyu ndio ninaamkanga ninaita, sawa?
Ni mmoja tu, si wawili.
Kwa hivyo kama huyu mama na huyu mama Gift wanalala, kama mimi nita afford kuamka saa 9 kamili na niombe na niambie Mungu jamaa yangu nisikike, nao waamke saa 9 na dakika 2, Mungu atasikiza nani kwanza?
Mm. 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 Mm.
Nataka nikuulize.
Mungu husikiza maombi ya kila mtu.
Sawa basi, lakini sasa mimi nimeenda mbele zake wa kwanza, sawa?
Mm.
Nitategemea labda maombi yawe nazoea na hii ukuta, alafu naanza kusema ati nimeroga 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 nimeroga.
Hapana. Kamacha.
Maombi yao inaishianga kwa ukuta ya nyumba yao.
Unajua ukiwa ndani ya Yesu anakubadilisha unakuwa kiumbe kingine kamacha.
Sasa kunitishia wewe. Sasa mbona sasa wamebadilishwa wapi?
Siwezi furahia. Imagine sitafurahia.
Wamebadilishwa wapi wewe? Juu mimi naona maisha ni yale yale tu.
Yaani nilikuwa naongea hivyo.
Wamebadilishwa hata ili venyewe hata kuongea unaweza kujifanya sasa unajipendekeza juu ya kamera, unajipendekeza kwa watu ndio sasa usionekane ubaya wako.
Hivyo nilikuwa naongea ni hivyo tu. Mm.
Ngoja nikwambie kama wewe ni mbaya kubali tu ubaya wako. Kama mimi kama cha siwezi kudanganya ati oh mimi ni mzuri, ati oh nini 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 nini. Mimi ni yule yule leo, kesho na hata milele.
Nilikuwa mbaya, sisemi saa hii mimi ni mzuri kwa sababu hakuna kitu.
Na siwezi furahisha watu. Hata niokoke mimi mdomo yangu haiwezi katwa.
Mm.
Kitu ya kwanza ati nitawacha kuongea venye naongeanga.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo haja kujifanya ati umeokoka na tabia zako ni zile zile tu.
Lakini si ukuwe mean kwa wenzako, ukuwe mean.
Na siwezi, ndio na mimi nakwambia tu hivi Mercy, wacha kujifanya umeokoka.
Usiongee mingi kama cha. Mhm. Mm. Sijifanyi.
I know you in and out.
Sijifanyi. Ulikuwa unanijua.
Sio mara yako ya kwanza kuokoka wewe.
Saa hii unijui. Saa hii usiniite Mercy, saa hii niite Miriam Kamacha.
Ai. Mara ngapi tumeenda kwa Ezekiel ukijifanya unaokoka wewe?
Si enzi zilikuwa hizo na wakati huku umefika.
Hey.
Hmm?
Hata sahii bado.
Wakati wangu ni huu.
Hata sahii hata backside. Hakuna haja sahii nijifanye nimeokoka.
Mm.
Na sasa nirudi nyuma. Yaani niendelee kukaa kamacha kuliko nijifanye nifurahishe watu. Juu sasa hizi ile kitu nataka ni kufurahisha watu. Baone Mercy is good. Mercy is good now.
I wish ujue vile unaongea.
Who? You. The real Mercy I know.
I wish ujue chenye unaongea ni nini kama cha.
I wish watu wenye wako huko nje wangekuwa wanajua ni kitu gani wanasema. Wewe mwenye umenipeleka kwa uchawi wewe.
Ilikuwa wakati ulikuwa huo, na nimetangaza msimamo hata mbele ya kamera, mbele ya watu, na wanajua nimebadilika.
Na by the way, mimi hizo mauchawi zako niliwachananga nazo kitambo sana. Mimi hata nashangaa mkisema sauti kamacha. Niliwachananga nazo kitambo sana.
Ile chupa ya mwisho ulitupa, ulienda ulipeleka ikachoma.
Nilitupa kitambo sana hiyo mauchawi zako zote nilitupa. Nilikuja kuona hakuna kitu zinanisaidia. Mapenzi sio uchawi. Nilikuja kugundua Albana sasa nipende atu juu ya uchawi. Ananipenda venye niko.
Wacha nikwambie kitu kimoja basi.
Wacha hata hivyo, hata wewe unajuanga tu vizuri.
Wacha nikwambie kitu kimoja, Doreen.
Mimi napendwanga tu bila uchawi. Wewe venye nilikuwa natembeanga na huko unaona wanaume wakinipenda.
Let me tell you something, eh? Let me tell you something.
Ulikuwa unaona ngatu Albana peke yake.
Unajua saa hii uliangamiza baba wenyewe na mama Gift anaendelea tu kuumia kimoyomoyo juu yako.
Saumie sio ni shauri yake, saulize bwanake.
Tunasikia vile unaongea.
Ninakuuliza sasa, hii hadi una bwana yake.
Ile chochote kile unafanyia, chochote kile unafanyia mtu ukiwa dunia hii utakuja kuilipia.
Wewe wacha nikwambie, mwanaume ndiye awache mwanamke wake, kuna wana sababu zao za nyumba yao, sawa? Kwa hivyo Albana siniachie na Mama Gift akuje kwangu.
Kamacha my sister.
Kuna kitu na hiyo kitu usitaki kujua zaidi, hiyo ni mambo ya ndoa yetu mimi na Albana na Mama Gift, sawa?
Kamacha my sister.
Wewe wakati ulikuwa una nini? Unachukua mabwana za watu, walikuwa wewe ndio ulikuwa unasababisha ndio wawachwe.
Wakati ulikuwa huo, ulikuwa wakati huo, si wakati huu.
Wewe ndio ulikuwa unasababisha si mwanaume ndiye afikirie kutongoza mwanamke mwingine, lazima kuna ile kitu ameona kwangu chenye mwingine hana. Kwa hivyo Mama Gift pia kuna kitu yenye ana yenye ambayo Albana anaona kwangu. Maybe ni mdomo ndiye anapendanga.
Na si utafute mtu tu, ukae tu na mwanaume mmoja, mwanaume wako tu. Si ukae tu, hata si utafute shame.
Sasa Albana si ndio wangu.
Mahali shame hapo saa hii, imagine hajaoa, bado anakungojea.
Albana si ndio wangu. Sasa nani? Sasa Shamu, kwani Shemu alikuwa amenioa? Uacha kudanganya watu, alikuwa amenioa.
Hakuwa amekuoa lakini si uko na mtoto wake.
Sasa basi alikuwa boyfriend, mtoto wake mgani? Niko na mtoto wake mgani? Niko na mtoto. Hey!
Kamacha.
Sasa yeye
Sasa tena umeanza kumruka. Wewe si uliniambia uko na mtoto wake?
kwa hivyo kila mwanamume anaenda kulala na yeye anakuanga ati sasa uko na mtoto wake.
Mimi silalalangi na wanaume.
Shem was my boyfriend. Na sikatai, na alikuwa boyfriend kabla sijapatana na Albanas.
Na si ukazaa na yeye. Na si mtoto ni wake.
Nilikuwa na Shem kabla sijapatana na Albanas.
Shame ana bibi.
Na Shem saa hizi hata anatufanyanga kazi, hata tunamtumanga, hata Albanas mwenyewe anamtumanga aende niletee vitu. Na analeta.
Nakwambia Shem ana bibi.
Basi na hata wahi kuwa na bibi kwa hata mimi nilimpata kama ana bibi.
Na bana zako na bibi. Kwa nini na wewe ni msichana mrembo sana? Mbona usifanye?
Sasa basi nimesha kwambia Nairobi sijakuja kuoleka, sawa? Kwa hivyo kama unataka, kama Shemu ana bibi na wewe una bwana.
Na si uachane basi na wanaume wenyewe.
Sasa wewe una bwana. Na hiyo Shemu anashinda ukimtaka, kama unamtaka sochukua, unajua unatakanga.
Simtaki, ni vile naona unaangamiza boma za watu.
Ah, wewe ni kama fisi. Wewe ni kama fisi, unajua fisi unapatanga nini? Simba penye napita.
Kamacha.
Chenye kimetupwa ndiye nalokotwanga. Kwa hiyo pia unangoja ni sasa Shemu nikia tupa lokota.
Kamacha.
Sasa sasa unanifuata juu ya Albana nitupe ndio loko.
Okay, we umenitumana nifike mahali.
Wewe ni fisi. Wewe ni fisi, unangojea sasa chenye nitatupa chini olokote.
Kwa hivyo umenitumana ukuje kunitusi?
Sio mama tena kukutusi. Sasa ukianza kuniambia ati sijui Shemu hajaoa, nilikuwa nimeoleka na Shemu.
Hiyo ni advice nakupatia.
Nakuuliza nilikuwa nimeoleka na Shemu. Nilikuwa nimekwambia nitaoleka na Shemu.
Haukuwa umeoleka, alikuwa your boyfriend.
Nikikuja Kenya nikwambia natafuta bwana.
Okay, in short hutaki kuolewa, unataka umekuja kutafuta.
Ndio nakuuliza eimu yetu tukikuja Kenya hii, ndio nikuja Kenya hii. Wewe nilikwambia mimi nimekujia bwana.
Au kuniambia umekujia bwana?
Halafu na mbona unashinda ukiniforce nioleke?
Na si utafute, utafuta pesa.
Wewe mwenyewe mwenyewe umekuwa mzuri, mbona wewe mwenyewe huna bwana?
Ile kazi ulikuwa unafanya, rudi kwa kazi yako ama uendelee na kazi ingine, kazi iko genuine.
Wewe uko na bwana kwanza.
Lakini hii ya kuchukua mabwana za watu haitakusaidia tafadhali Kamacha.
Mimi saa hizi sihitaji kazi. Mimi sichukuangi bwana mtu mwenye amenitaka ndiye ananikuja kwangu. Uchaiona mti akiamkia ndege? Uchaiona mti akiamkia ndege? Sasa mimi ndio mti, wanaume ndio ndege.
Itafika siku tu, itafika siku tu na utaregret na utalia sana.
Mwenye ananitaka atakuja kwangu na siwezi kataa mwanaume mwenye nimetaka.
Heri mimi nakuja kwako na kuambia ubaya vile unafanya.
Bora nisichukue wale machokola wenye wanachukuanga. Kuna wale niko na, by the way, mimi niko na kwa na allergy ya wanaume wenye hawana pesa.
Au machokorani watu tu.
Kaa tu ukijua. Nimekwambia niko na allergy ya wanaume wenye hawana pesa. Wewe kimbizana nao. Kimbizana sasa hizo unasikia wivu, juu unaona kama chama endelea. Sasa tu nikwambie kama hiyo ndio tena kusumbua, sasa ungekuja tu vizuri.
Usifikirie utaongea vibaya Kamacha, nasema usifikirie unaongea vibaya, niongee vibaya.
Ungekuja tu vizuri, ona. Ungekuja vizuri masi. Ungekuja vizuri masoni niambie.
Hakuna siku nitaitoa kitu mbaya kwa hii kinywa changu.
Ungekuja vizuri niambie kamacha. Mbona wewe umefaidika hivi na hivi, nisaidie hivi na hivi, hivi na hivi.
Hapana.
Ningekusaidia kuliko unajifanya ngwe ngwe ngwe, unaumwa na ndani, unaumwa na ndani ati juu ya Albanas.
Hiyo nayo kulikuwa na sababu. Kulikuwa na sababu kubwa sana. Kulikuwa na sababu kubwa sana as to why sikufaidika na hizo vitu.
I know you, ninakujua vizuri sana.
Kwa hivyo sasa unataka aje?
Hapana, Mimi tu ile kitu nikupeja tu nimeambia Jack kuite nikwambie tu vizuri. Nikwambie tu achana na maisha yangu. Maisha yangu mbona namwagikiwa na maji yenye ambayo haijajaa? Hana mbeba mtungi nusu naenda kumwagilia mbona?
Na ukiwa umechange, umekuwa,
Mbona unamwagikiwa na vitu vya hazijajaa?
nasema hivi, ukibadilika na ukichange maisha yako kwa Yesu, kuna vitu kwa ndani ya maisha yako huwezi ukakaa nazo kwa mwili mpaka uzitoe, uongee, utoe, ukiri kwa kinywa chako kile unatendewa, kile unaendelea, ndio mambo yako ilainike.
Na sasa basi kama amebadilika, sokae kwako. Masi mimi ninakujua.
Hiyo mambo yote.
Hapa sasa unachezea Wakenya akili kana kwamba umeokoka. Masi wewe ni ule mzee. Mimi ninakujua. Masi ni vitu ngapi umefanya? Masi ni vitu ngapi umefanya wewe shwari?
I wish, I wish, na nakuombea sana.
Masi ni vitu ngapi umefanya wewe?
Na nakuombea sana.
Wewe shetani na wewe, shetani na wewe sasa unaruka shetani wewe na shetani na venye mmekuwa tu hivi. Hata heri mimi. Mimi by the way ndio ulikuwa unanizungushanga, unanizungusha, unanizungusha. Mimi by the way mimi nikiai kuzungusha. Alafu sasa hivi unaona ni wewe umefail, sasa unataka tu kuingilia nani? Kamacha, Kamacha. Haina shida Masi. Mimi sina ubaya na wewe. Lakini mambo ya kwenda ukinichomea, unasema hii, unasema hii. Mimi mbona yako siyasemi?
Sikuchomei, sikuchomei.
Mbona mimi yako siyasemi?
Sikuchomei, nakwambia ile kitu iko.
Hiyo shida yote ati juu ulikuja kwangu nikakufukuza. Na ulisema tu mara ya kwanza ile siku tukichikwa. Hati ile kitu inaniuma nimeenda kwako akafanya nini akanifukuza.
Lakini nao mwangaza ulianza hapo.
Walikuwa nataka nikutende kama ni kila wakati ukiona Albana Samenda pale unamfuata kwa vilabu. Ukiona Albana Samenda pale unaenda kwa unamfuata.
Mwangaza ulitoka hapo. Kama wakati huu kunifukuza, hata singerudia Mungu.
Ah, ile ilikuwa wivu.
Labda hiyo ilikuwa sababu kubwa sana ilinifanya nipate mwangaza.
Sasa juu nilikukataa kwa maisha yangu ndio sasa ukaona uokoke.
Lakini si Mungu alinidisconnect na mambo mbaya.
Baada ya mimi kukukataa ndio ukaona tu sasa uokoke.
Mungu alinidisconnect, lakini ali make sure na Mungu anisaidie tu.
Baada ya kunotice unataka baada ya kunotice unataka kuamilia mzee wangu, unashinda ukimfuatafuata ukaona.
Utanifuata na utalia sana. Unajua ile time ume.